Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu Waislamu, watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi kupitia mkarara wetu Nuru Shababi fi Nikahi, na bado tunaendelea na ndoa zile zilizoharamishwa, na leo tuko kwenye aina nyingine juu ya ndoa hizo, ndoa inayoitwa annikahu fil idda, kumuoa mwanamke akiwa ndani ya eda. Annikahu fil iddati, kumuoa mwanamke akiwa ndani ya eda. Na tuna haya yafuatayo. Tunasema la yajuzu lirajuli, haifai kabisa kwa mwanamme, an yankiha mraatan, kumuoa mwanamke, kabla intihai liddati shar'iyyati, kabla ya kumalizika kwa eda ya kisheria. La yajuzu lirajuli, haijuzu kwa maana haifai kabisa kwa mwanamme, an yankiha mraatan, kumuoa mwanamke yoyote, kabla intihai liddati shar'iyyati, kabla ya kumalizika kwa eda ya kisheria, min talaqin, kwa eda ya kuachwa kitalaka yani, au wafatin, au kwa eda ile ya kufiliwa. Wa huwa muharramun, na ndoa hiyo ni yenye kuharamishwa. Na kwa bahati mbaya wanaume wengi wanawaoa wanawake wakiwa hawajamalizika eda, kwa sababu hao wanawake wenyewe hawajui kuhesabu eda, hasa ile ya talaka. Lakini na wengine hawaipi uzito hesabu ya eda kwa ile eda ya kufiliwa. Tumefahamiana eh? Ni haramu, tena ni haramu, kwa maana na ndoa haisihi kumuoa mwanamke akiwa ndani ya eda. Na hapa watu wengi hudanganyana, akaacha talaka tatu huyo we hana eda, kajihului huyo we hana eda. Kila uwacho una eda, hata hiyo nikahu nini wati ushubha, nikahu mfasidi, ndoa iliyoharibika, lakini eda ipo. Kusiko kuwa na eda ni kwenye uzinifu tu, kwa sababu ndio ikiwekewa eda itakuwa imeungwa mkono kama labda ni sheria. Tumefahamiana eh? Kila mwanamme aliyemuoa mwanamke akiwa ananyonyesha, yani kaachwa huko akiwa ananyonyesha na akawa hakupata tahara tatu, basi ndoa hiyo haikusihi. Na wanaume wengi wanaoa kama hivi, mwanamke kaachwa ana mtoto mdogo ananyonyesha, na wanawake wengine huwa hawahaidhiki mpaka miaka miwili au anachukua muda mrefu. Wanaume wengi huhesabu miezi. Mwanamke anayehaidhika hata apate mwaka mmoja miwili kasoro, kama hajahaidhika na sababu inajulikana iliyozuia haidhi, huyo hawezi kuolewa na mume mwingine hata kama kaachwa talaka tatu, licha ya kuwa kaachwa talaka rejea. Kama kaachwa talaka rejea, inakuwa eda haijamalizika kwa vile hajapata tahara tatu, hata kama atachukua miaka miwili kasoro kidogo au miwili kamili, wakati kinajulikana kilichozuia damu ile ya haidhi ili kupatikana tahara, hawezi kuolewa. Umefahamiana eh? Kwa hiyo hili tunalisema wazi, Mtu aliyeoa mke mjane ajiulize, nilipomuoa huyu mwanamke keshamaliza eda kisawasawa, au nimemuoa na mtoto mdogo kaambiwa miezi mitatu midamu ishapita hiyo nini, unaweza ukaolewa? Kwa sababu hata baadhi ya sisi walimu tunasema hivyo pasina kujua nini tunakisema, kwa kusikia tu maneno ya vijiweni. Tumefahamiana hapo? La yajuzu lirajuli, haijuzu kwa mwanamme an yankiha mraatan, kumuoa mwanamke yoyote, kabla intihai liddati, kabla ya kumalizika kwa eda asharia ya kisheria, min talaqin, inayotokana na talaka eda hiyo, au wafatin, au kufiliwa na mume. Wa huwa muharramun, na ndoa hiyo ya kumuoa mwanamke akiwa bado ni mwenye eda ni jambo lililoharamishwa, ni ndoa iliyoharamishwa. Mwanamke hata ajikhului, tumefahamiana eh? Eda yake inamalizika vile vile, si harejeleki tena, basi huyu ana eda. Itategemea kama hahaidhiki ni miezi mitatu, hahaidhiki kwa sababu ya ukubwa wa umri. Kama anahaidhika ni tahara tatu. Ukimuoa kabla ya hapo, hiyo ndoa haisihi. Na kama hilo mtu analo, basi ni vyema aulizie sasa ni nini kifanyike.
Tuseme na huyu mwanamke ambaye kafiliwa, lakini baada ya kufiliwa ikatimu ile miezi 4 na siku 10, lakini hajaezika, na yeye pia ataingia katika kifungu hicho.
Kuachwa kwa talaka hakutegemei kurui. Nini kuachwa kwa kufiliwa hakutegemei nini? Hakutegemei kurui wala kuhaidhika. Kuna hesabu ya nini? Miezi au kuzaa mimba, ndo eda yake iliko. Kwa hiyo inazingatiwa tu kama kaachwa ana mimba, yani mume kafa ana mimba, au kaachwa akiwa na mimba, ni kuzaa mimba, ikiwa mimba inanasibishwa na yule mume. Kafiliwa ni miezi 4 na siku 10 ikiwa hana mimba, na kama ana mimba kwa kuizaa nini mimba, ikiwa inanasibishwa na mume.
Tuseme hata ikawa ile miezi 4 haijatimu na siku 10 kadhaa,
Ndiyo hiyo pia mingi. Umemwacha nini wewe?
sio nimemwacha.
Sikiliza, ndio tunatoa mfano. Umekufa wewe, mke uko hospitali, umefahamiana. Baada ya kuwa ushakufa si muda mrefu akazaa, ataolewa hata kesho au leo. Kuna mtu mmoja imetokezea hapo hapo Kivunge kampeleka mkewe kuzaa, umefahamiana, kwa Vespa nakumbuka, kampeleka mkewe kuzaa Kivunge, anarudi akashughulikia watoto na kupeleka uji, akapata ajali ya kafa. Jioni mke akazaa. Kwa hiyo mke kama huyu ataolewa hiyo jioni na mume mwingine au kesho kama yupo.
Ina maana ile eda ya miezi 4 na siku 10 hakuna tena.
Ikiwa ana mimba, wa kunna ulati nini wa ulatul ahmali ajaluhunna an yalana hamlahunna, itakapokuwa wale wanawake ni wenye mimba walipoachwa au walipofiliwa, iko kwa wote. Mefahamiana, muda wao ni kuzizaa nini mimba zao, muda wa kumalizika eda. Almuhimu mimba ile iwe inanasibishwa na nani?
Yule
Na mume. Kama hainasibishwi na mume, itakuwa bado wasubiri yule wa miezi 4 na siku 10 wa kufiliwa mpaka ifike, hata kama atazaa njiani, na yule wa kunini yule wa kuachwa kwa talaka, wa kuachwa kwa talaka, ile kuzaa kwake hakutohesabiwa kumemaliza eda, kwa sababu mimba haina mnasaba na nani?
kufiwa.
Na mume, bali mpaka asubiri nini zile tahara, haidhiki apate tahara. Mfahamiana hapo eh? Qala taala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala ta'zimu uqdatan nikahi, msiazimie, yani msikusudie kufunga ndoa, hata yablugha alkitabu ajalahu, mpaka kitabu kifikilie muda wake. Yani vile alivyoeleza Mungu, wale waliofiliwa na wakawaacha wake watajisubirisha kwa muda wa miezi 4 na siku ngapi? 10. Na wale waliokuwa ni wenye mimba muda wao kumalizika eda mpaka wazizae nini? Mimba zao. Msiazimie kufunga kifungo cha ndoa mpaka kifikilie kitabu muda wake. Na hapa pafahamike vizuri. Siku moja tulikataa ndoa hapa, eda haijamalizika. Basi bwana huyo kazunguka, kenda kauliza huko mipepeni sijui wapi, akaambiwa haina tatizo, maana na sisi walimu tuna matatizo. Kwa kuwa mtu siku ile atapata nazi, maana hiyo nazi. Basi tena anasukuma tu. Ni sawasawa na ule mwozeshaji mjomba, aliambiwa huyu ni mjomba, hafai walii wala hajawakilishwa na kadhi. Sema isha hiyo, nipeni changu. Huyo akatoka. Fahamiana. Sasa wewe ni mwalimu gani? Unaambiwa huyu ni mjomba, mtoto ni wazina, huyu ni mjomba wake. Isha hiyo, nipeni changu mimi niondoke hapo. Nisepe kwa sababu vijana. Huyo akaondoka na kazi yake porini. Sasa mambo haya tena wapi na wapi, ni hatari. Ni hatari sana. Kwa hiyo wanaume wengi tunakariri huwaoa wanawake hawajamaliza eda. Hasa hawa wakuachwa kwa nini hawa kwa talaka. Na ndio ikawa mwanamke kama hajamaliza eda kwa talaka rajia, ni mke wa watu, ni haramu kumwambia lolote la ndoa. Na hata kama kaachwa talaka tatu usimwambie bayana, sambamba na ule aliyefiliwa. Tumia mafumbo, kwa sababu huenda ukimwambia uwazi nataka nje nikuoe, akakimbilia huku kukwambia nishamaliza eda, ili asije akakukosa. Umefahamiana? Sasa utakujaona umesababisha dhambi kubwa nyingine, maana umefanya moja imezaa na dhambi nyingine, umeoa. Kwa hiyo fa in dakhala biha, atakapomwingilia huyo mwanamke ambaye yuko ndani ya eda, yeye ndo kasema keshaoa, hudda hadda zina, atapewa adhabu ya zina wakati kajua. Tumefahamiana? Wakati anajua hajamaliza eda, yeye akajitia kuoa, sheria ikimtia mkononi ikiwa inafuatwa, hudda hadda zina, atapewa adhabu ya nini? Ya zina. Illa iniddaa, isipokuwa atakapodaia aljahala, kutokujua. Illa iniddaa, isipokuwa atakapodaia aljahala, kutokujua, bihurmati nikahi, kwa uharamu wa ndoa, fil iddati, katika eda, min ghairihi, tena eda ya ile ya yule mwingine. Kwa sababu unaweza ukamuoa mwanamke yumo ndani ya eda yako, ni yupi huyu uliyemkhuluisha? Umefahamiana? Kwa sababu wewe ni wewe, lakini kwa eda ya mwenzako haikubaliki. Umemkhuluisha mwanamke mwezi mmoja au hajafika muda wote, mimi naona bora unioe, ile ni eda yako mwenyewe, unaoa,
Kwa hiyo itaruhusika.
ndio naruhusika. Illa inidaa, isipokuwa atakapodaia yule aliyemuoa mwanamke akiwa ni mwenye eda, aljahala, kutokujua, bihurmati nikahi, kwa uharamu wa ndoa, fil iddati, katika eda, min ghairihi, eda ya mwenzake, fala hadda alaihi, huyu hapigwi hadi, yani hapewi adhabu ile ya uzinifu, lakini ndoa yake itakuwa haipo. Hasa kwa maswali ya eda, zitakaliwa eda ngapi, ili lina wakati wake. Umefahamiana? Kuna wakati eda zinaingiliana, kuna wakati ina lazim kwa mwanamke mmoja kukaa eda ngapi? Mbili, na mara nyingine hata tatu. Tushapata kesi kama hizo.
Ila tatu ya vitu gani?
Ndio.
Namna gani hapo?
Huku kaachwa ndoa ya halali, hajamaliza eda, kaolewa wapi?
Wengine
Kwengine, nikahu fasidi ya hapo. Kumbe nako ndoa haikusihi, nako kaolewa kwengine. Nishampata mwanamke kama huu, nilizungumza kwenye msikiti mmoja Ijumaa. Bahati nzuri ile bomba inafika majumbani, wakaja watu wengi tu wenye ndoa za matatizo. Mmoja akaja ana eda ngapi? Tatu.
kakiri mwenyewe.
Ndiyo kweli ikidhihiria
Hukumu yake nini mwalimu?
hukumu yake aelekezwe kwanza, ndo hana ndoa huyo. Hizi mbili zote sizo, na kule hakuja maliza eda. Sasa ile tunasema lina wakati wake. Hivi sasa tunamaliza darasa letu kwa huku. Umefahamiana eh? Utaratibu wa kukaeda inahitaji darasa lake maalum. Wayundharu aljahilu in kana kariba ahadin bilislami. Wayundharu aljahilu, husamehewa mjinga. Umefahamiana eh? Yeye hatopewa hadi ile kama ni mzinifu. In kana kariba ahadin bilislami, itakapokuwa amesilimu muda wa karibu. In kana kariba ahadin bilislami, itakapokuwa kasilimu muda wa karibu. Tumefahamiana eh? Yeye hajui taratibu kwamba mwanamke akaeda, hata kama kafanya kama maksudi yake hajakuwa na imani kiasi hicho, mjinga. Au nashaa, au amekulia baidan, sehemu ya mbali, anil ulamai, isiyokuwa na wanazuoni, huyu atasamehewa dhambi pia hapati. Lakini masharti si kwamba kila ujinga unasamehewa. Tumefahamiana? Imam Shafi kasema kama kila ujinga unasamehewa, basi haina haja ya kusoma, tuabudu tu. Tumefahamiana? Lakini kuonyesha ujinga unaosamehewa, ujinga unaosamehewa, umesilimu siku za karibu, tumefahamiana eh? Hujajua, umekuwa mbali na wanazuoni, umekuwa mbali na nani? Wanazuoni, umezaliwa mbali huko kisiwani, au unasoma umo ndani ya kusoma, lakini hujalikutia swali lile. Lakini kwa ujinga huu tu wa vijiweni husamehewi, unapata dhambi. Umefahamiana eh? Huyu mjinga huyu husamehewa, kwamba anahesabiwa ndo mjinga wa kisheria. Umefahamiana eh? Lakini itakapokuwa kariba ahadin bilislami, amesilimu siku za karibu, au nashaa baidan anil ulamai, au amekulia sehemu za mbali zisizokuwa na wanazuoni, ndo ujinga kama huo unasamehewa. Lakini ujinga huu wa uvivu, ujinga wa kujitakia, halafu ufanye kosa, tumefahamiana? Kama pakuuliwa utauliwa, umezini, utazingatiwa wewe umezini. Lakini kama kweli kadaia hajui juu ya kuwa ni haramu kumuoa mwanamke katika juu ya eda, basi ndoa yake tu ndo itakayoharibika, lakini hapigwi hadi, kwa maana haadhibiwi. Tumefahamiana eh? Na ndo tukamalizia kwa yule mjinga, yeye husamehewa. Si kusamehewa kwamba ndoa iwe sahihi, kutokana na madhambi au kutokupigwa mawe pengine au mikwaju, inategemea. Lakini kwa masharti hayo, itakapokuwa amesilimu siku za karibu au amekulia sehemu mbali ambayo haina wana zuoni, kwamba hata kwenda kuuliza hajui nani amuulize. Tusione sisi tunaishi hivi, unamjua mahali fulani upo mwalimu. Hizo nchi nyingine watu wanaishi Hajui wapi alipo mwalimu. Hapo Dar es Salaam wanaishi, hamjui kadhi aliko, anakuuliza wewe uliyeko huko. Lakini sisi unamjua kadhi yuko wapi sasa? Gamba, au sio? Ukitoka Gamba mwingine yuko wapi? Wachani so huyo, wachani so huyo wa Gamba. Kwanza na tuweke hapo.
Huyu jamaa ameoa kwenye ndoa hii ambayo tuko
Kwanza subiri tufungie darasa yetu. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.